Shalom, watoto wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye my YouTube channel. Ningependa nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia sana sana sana. Moja ya dalili ya kwamba uko delivered, ambayo hii kidogo leo itakuwa ni ya ajabu kidogo kwa sababu watu wengi hawajazoea, ni kwamba unaweza ukahisi tunasema kuna watu wakati anafanyiwa deliverance unaweza ikatokea ukajikojolea. Okay, urination kwa kizungu, kujikojolea ni moja ya dalili ya kwamba uko delivered. Okay, na especially ni matatizo ambayo yanaweza yakawa kwenye kiuno, sometimes kwenye tumbo na sehemu hizo ambazo ni za siri. So wakati mwingine unaweza ukajikuta unajikojolea. Nimewahi kufanya hiyo kitu, nimewahi kukutana na mtu ambaye wakati wa deliverance alijikojolea. So ni kitu ambacho I'm sure of. Sio kwamba eti nimesoma sehemu. No, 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 no. Nimesoma of course before, lakini ilikuja pia Roho Mtakatifu akaidhihirisha kwa watu. Kwa hiyo hii ni dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba umeshakuwa delivered, okay? Na lazima utambue kitu kimoja. Hiyo ni dalili ambayo mara nyingi hauwezi katokea wewe mwenyewe ukiwa unafanya. Mara nyingi lazima awepo mtu ambaye anafanya maombi, anakuombea, anakufanyia huduma. So kama una matatizo hayo unaweza ukajikuta. Kumbuka huyu dada, sikumbuki vizuri. Huyu dada alikuwa na changamoto ipi? Huyu dada alikuwa na maumivu ya hedhi. I don't think, sikumbuki vizuri zaidi. Lakini ni kitu kama hicho ambaye alikuja akajikojolea. Of course nilikuwa nimeisoma na mimi, that was the first time na mimi nasikia kwamba kumbe huwa wanafanyaje, because sijawahi kuiona mimi kwenye deliverance hizi nilizokuwaga nahudhuria tu, I mean kwenye maombi ya watu wengi, okay? Lakini kwa huyo dada ilimtokea. Kama yupo, nadhani anaisikiliza hii video, unaweza uka confirm kwa watu hapo, na itawapa confidence sana sana, itawapa pengine imani kuamini ni kitu cha so sio jambo la kuanza kukimbia, kuanza kuogopa. Amina. So hiyo ni dalili nyingine ambayo inaonyesha wazi kwamba you are delivered. So Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema.